Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa ametoa tangazo la uchaguzi wa mitaa ambapo amesema kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara utafanyika Novemba 27, 2024 na upigaji wa kura utaanza saa 2 kamili asubuhi na kumalizika saa 10 kamili jioni. Merlin Daniel na undani wa taarifa hiyo.
Akitoa tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 jijini Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa amesema nafasi zinazowaniwa katika uchaguzi huo ni pamoja na wenyeviti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri ya vijiji, wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa kamati za mitaa. Waziri Mchengerwa ameongeza kuwa fomu za wagombea wa nafasi hizo ambao ni kutoka vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu zitaanza kutolewa Novemba mosi hadi 7, 2024 na kampeni za uchaguzi zitaanza Novemba 20 hadi 26.
Umma wa Tanzania, ninawatangazia viongozi wa vyama, ninawatangazia vyama mbalimbali vya siasa kote nchini vyenye usajili wa kudumu kuwa tarehe 27 Novemba mwaka 2024 itakuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara, na upigaji wa kura utaanza saa 2 kamili asubuhi na kumalizika saa 10 kamili jioni. Ninawatakia uchaguzi mwema, amani na utulivu katika kipindi chote cha uandikishaji, uteuzi wa wagombea, kampeni, upigaji wa kura, wakati wa kutangaza na wakati wa kupokea matokeo ya uchaguzi.
Kufuatia kutangazwa kwa tarehe ya kufanyika kwa uchaguzi huo wa serikali za mitaa, Waziri Mchengerwa amemwelekeza mkurugenzi wa TAMISEMI kuhakikisha kuanzia Agosti 16, 2024 elimu ya upigaji kura inaanza kutolewa kwa wananchi ili waweze kufahamu namna ya kushiriki katika uchaguzi huo. Naye mwenyekiti wa baraza la siasa Juma Al-Khatibu amesema kuwa vyama vya siasa vipo tayari kwa uchaguzi wa serikali za mitaa na matumaini yao kama viongozi wa siasa uchaguzi utakuwa huru na wa haki, huku akiwaomba watakaopewa dhamana ya kusimamia uchaguzi huu kufanya kazi vyema ili kuondoa manunguniko baada ya uchaguzi.
Na mimi nataka nikwambie Mheshimiwa Waziri, jambo hili ni letu sisi vyama vya siasa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kukupongeza sana, lakini kumpongeza Rais. Niwaombe watendaji wa TAMISEMI tufate kauli na maneno ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa 4R, na matumaini yetu sisi viongozi wa vyama vya siasa tutaingia katika uchaguzi huu tukitegemea uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Tuwaombe ndugu zetu wale watakaopewa dhamana za kusimamia uchaguzi huko, tufanye kazi kadiri ya uwezo wetu na kadiri ya taaluma zetu kuondoa manunguniko baada ya uchaguzi. Mheshimiwa Waziri, baada ya uchaguzi kuna maisha yanataka yaendelee.
Aidha, mwenyekiti huyo amesema kuwa ana imani uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 utakuwa ni wa huru na wa haki, huku akiwataka viongozi wa chama cha siasa kufuata 4R za Rais Samia Suluhu Hassan.
Uchaguzi huu utufanye tuwe wamoja na kuweka tafsira njema ya uchaguzi ujao wa mwaka 2025. Uchaguzi huu usitufanye kwamba tukaanza kuivuruga nchi yetu, tukaanza kuvuruga amani yetu. Mimi niwaombe viongozi wenzangu wa vyama vya siasa, nadhani tumeelimika na 4R za mama, na ndio maana tuko hapa, na ndio maana tumejipanga na tuko tayari kwa uchaguzi, kwa sababu wanaokwenda kuchaguliwa viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wanatokana na vyama hivi 19 vyenye usajili wa kudumu hapa Tanzania. Kwa hiyo ni vyema kama kitatokezea chama chochote kile cha siasa kikiona bado kuna haja ya kutoa maoni au ya kuwasilisha jambo la ushauri, mimi naamini TAMISEMI tuliambiwa milango ipo wazi. Kwa hivyo tunakuahidi sisi viongozi wa vyama vya siasa tunaingia kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa kufuata R4, 4R za Dr. Samia Suluhu Hassan.
Asante Mary kwa taarifa yako hiyo.